Nimewaita hapa wanangu, kidato cha nne, naomba msimame. Mmefanya vizuri mkiwa kidato cha pili mkaongoza ngazi ya mkoa. Leo hii ndiyo kidato cha nne. Hapa wote tuliokaa hapa tuna matumaini makubwa sana dhidi yenu. Tunahitaji mtupigie clean sheet ya uhakika ili Ludewa Kwanza isiwe na sifa tu katika ngazi ya mkoa, sifa hii iwe ngazi pia ya kitaifa. Mnaenda kututangaza kwa namna nyingineyo. Niwaombe na niwahitaji sana mukasome kwa kupania, ili muiweke wilaya yetu kwenye ramani, ili mujiweke nyinyi wenyewe binafsi kwenye ramani ya taaluma. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Kwa hiyo msiende kurudi nyuma. Nimewaheshimu kuwaita kwenye makazi ya mkuu wa wilaya kushiriki chakula pamoja na nyinyi, kuwashukuru kwa kutuweka katika ramani iliyo njema. Nyinyi ndio mlioanza kufungua njia. Nendeni mukasimame imara, nendeni mukazingatie yote ambayo mtaelezwa na walimu wenu, nendeni mukazingatie mbinu zote ili muje kuwa kinara zaidi.
Nashukuru kwamba walimu kwa kweli mlikuwa na moyo wa kujituma. Haya yote mliyafanya kwa mapenzi mema ya wilaya yetu ya Ludewa, lakini mapenzi mema na taifa letu. Lakini na nyie pia leo ni mashuhuda wa yale matunda ambayo yametokana na nyinyi kuwekeza kwa bidii kuhakikisha kwamba mnawasimamia wanafunzi kinidhamu, mnawasimamia wanafunzi kitaaluma na katika mazingira mengine. Lakini pia nimshukuru sana mkuu wa shule. Mkuu wa shule tunakushukuru na kupongeza sana. Sababu taasisi yote yoyote ile ni kiongozi. Naamini anawasimamia vizuri na ndio maana tunaona matokeo leo yako vizuri. Kwa hiyo sasa niwaombe ile jitihada, bidii mliokuwa mmewekeza muongeze maradufu. Tumeelewana wanafunzi? Tunataka tupate division 1, tuendelee ku maintain status. Ikiwezekana hizo za division 1 7 form 4 tunataka mpige single digit. Tumeelewana wanafunzi? Wale waliopiga division 1 ya point 7 mshikilie hapo hapo. Na hao wengine tunataka mtihani wa form 4 tuwe na division 1 ya single digit wanafunzi wote. Sinawezekana wanafunzi? Sasa tumeleta hapa, Mheshimiwa DC amewaalika mpate chachu na uchungu. Mnapotoka hapa mnakumbuka tulialikwa na Mheshimiwa DC, tumepewa heshima, tunatakiwa kuitunza hii heshima.
Hali ya taaluma katika shule ya sekondari Ludewa Kwanza ni nzuri sana, kwani ufaulu wa wanafunzi wote katika upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili ni mzuri sana, na kwa mara ya kwanza watakuwa na kidato cha nne mwaka huu. Uchambuzi wa matokeo ya upimaji wa kitaifa kidato cha pili kwa mwaka 2025, 2024 na 2025 ni kama inavyoonekana katika jedwali namba 2. Kwa ujumla wake, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwaka 2024 ambao tulikuwa na kidato cha kwanza kwa mara ya kidato cha pili kwa mara ya kwanza, walipata division 1 wanafunzi 24 na division 2 wanafunzi 4, jumla walikuwa 28. Wakati huo tulichukua wavulana tu kwa sababu hatukuwa na bweni la wasichana. Mwaka 2025 waliopata division 1 walikuwa wavulana 15 na wasichana 18, walipata division 1 wote, jumla walikuwa 33. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha kwa mwaka 2024 shule hii ilishika nafasi ya kwanza kimkoa kwa shule za serikali ikiwa na wanafunzi watano waliopata daraja la kwanza alama 7 single digit, ambao wote alama 7 maana wana A zote 7 kama inavyoonekana katika jedwali namba 3. Wanafunzi hao watano wapo na leo mheshimiwa utawakabidhi zawadi zao. Kwa mwaka 2025 shule hii ilishika nafasi ya kwanza kimkoa kwa shule za serikali na ilikuwa kati ya shule bora za mkoa wa Njombe na ya pili kiwilaya baada ya Umawanjo, lakini walitofautiana kwa GPA ndogo sana.
Kwa jumla ikiwa na wanafunzi 16 waliopata daraja la kwanza kwa alama 7 single digit kama inavyoonekana katika jedwali namba 4. Wanafunzi hao tumewaorodhesha kwenye taarifa yetu na mheshimiwa utawapatia zawadi leo wanafunzi 16.